Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mshirika wa kanisa inaitwa PCEA. Leo nimechangana, hii ni mara yangu ya pili hapa. Pastor Manyoro najaribu kuangalia huko, sijui wewe huona namna gani huko mwisho. Huko lazima nitafute miwani ili niweze kuona vile watu wa eneo hivi wamebarikiwa. Na nataka kusema ya kwamba ni furaha kubwa sana kuja hapa mara ya pili. Mara ingine tulikuwa hapa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tukabarikiwa. Leo tena imekuwa tele, nimeona hata leo ni zaidi ya ile ambayo tulikuwako nayo wakati tulikuja. Nimekuja pia na salamu za aliyekuwa rais Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na ni vizuri niseme ya kwamba salamu zake ni salamu tu. Unajua tunaweza kutana, mnaweza kutana naye kwa kanisa. Kama juzi tuliona kule Embu amekutana na watu kanisani na wakasalimiana. Ukisalimiana kanisa, hapana sema zaidi, hiyo ni salamu ya kanisa. Hapana peleka kusema maneno mingi zaidi ya hiyo. Ya pili ni kwamba ni gani nyingine ya pili? God is good and all the time, for that is the nature. Wow, mimi huongezea kidogo nasema Ruto lies all the time and all the time Ruto lies, for that is nature. Chindwe. Mambo ya Adani kwa haraka tu. Mambo ya Adani nakubaliana na yale yote wenzangu wamesema. Niongeze mawili tu juu ya mambo ya Adani. Kunao pesa ambazo zetu tumetumia ama zimetumika kuleta Adani Kenya hii. Hizo pesa tunataka kujua ni ngapi na zinalipwa na njia gani. Na ya tatu ni nani wale walimleta, mbona waendelee kuwa kazini? Lazima waachishwe kazi na wahakikishwe kwamba wamelipia ile hasara ambayo tumeenda kwa sababu ya Adani. Ya pili ama ya tatu kwa Adani, mambo ya shisha, hiyo maneno yote iko pale, na nakubaliana na wale wamesema turudi katika NHIF. Leo hii tumepata ujumbe ya kwamba watu 1,800 watapoteza kazi yao kwa sababu ya kutolewa kwa NHIF, wamepelekwa kwa hiyo mambo ya shisha. Sasa si tujiulize kama Wakenya, wewe Ruto unaleta mambo mapya ili Wakenya wapoteze kazi, na uliuliza kazi utafutie Wakenya kazi, na kila kuchao Wakenya wanaendelea kupoteza kazi zao. Haya pia kama ni wale wanasema ni mapepo, basi hata hiyo ni pepo. Na Pastor Manyoro uko na kazi, hata hiyo lazima ufanyie bidii itolewe. Na kwa sababu tumekuja hapa tumeambatana na Mheshimiwa Kalonzo na tunamfuata kwa sababu yeye tunajua kwamba ana uwezo, ana maono ya kusaidia Kenya hii. Ameisaidia pale beleni na ataendelea kuisaidia. Juzi tukataja majina mengine ya watu ambao tunataka wakuje, tuungane pamoja, tutengeneze a glad coalition, kwa sababu mambo ya kuondoa Ruto, na mimi kazi yangu kuanzia jana mpaka siku atatoka ni kutoa Ruto, hakuna kazi ingine. Na mimi ni kusema ya kwamba lazima tuungane tukiwa wengi ili tuhakikishe ya kwamba hii kitu itakuwa one touch, one touch, one touch, one touch, one touch. Na ili iwe one touch, tunataka viongozi kama akina Matiang'i hapa, viongozi kama Natembeya hapa, wote wakuje tuungane, tuhakikishe mambo ya Ruto ni one touch, aende nyumbani. Tuliposema lile, akaanza kusema oh, Matiang'i yako na kesi nini mambo mengi. Yeye pia akumbuke mpaka wa leo yeye bado anagojewa na ICC. Kesi yake haijaisha kule ICC, iliwekelewa tu file pale, ajue pia ako na kesi kule. Kwa hivyo asianze kutishatisha mtu hapa na kuleta kesi juu ya wale ambao tunataka waungane na Mheshimiwa Kalonzo kutuongoza kwenda kesho. Watu ambao wamekufa kwa kufika leo, na hili ni jambo la huzuni sana. The number of our ladies Who have died since August. Kulingana na rekodi ya polisi, we have lost 97 lives. Wasichana, akina mama 97 wameuawa kiholela holela, wengine na familia, wengine wameuliwa huko huko. 97 since August. Na hii ni rekodi ya polisi. Sisi kama Wakenya lazima tujiulize, kama kweli tuko na serikali inawajali wananchi, mbona wasichana wetu, akina mama wetu, watoto wetu waanze kuuawa kiholela holela? Haya ni mambo tulikuwa tumeyaona pale mbeleni, na lazima sisi wote wa Kenya tuungane na akina mama kuanzia kesho, tuingie katika zile siku wanasema 16, 16 days of activism against the killing of our women in this country. Hakuna sababu yoyote mtu kuamka asubuhi ama kulala umepanga kumuua mama, na haya ni mambo lazima tuwe naye kwa fikira zetu na tuyaombee na tuseme ni mambo yafai kabisa. So I want to say that I will be joining the women in the 16 days of activism starting tomorrow so that we can be able to go together na tuseme mambo ya mauaji haifai. Mimi nataka kumaliza niseme hivi. Ni kweli gharama ya unga ilikuja chini, lakini Ruto, unga, ugali, unga kutoka kwa unga unapata ugali peke yake, na ugali unakula na boga. Boga inahitaji mafuta, mafuta inataka kitunguu pale ndani. Kwa hivyo usije kutembea Kenya mzima ukiimba wimbo unga iliteremuka, unga iliteremuka, unga iliteremuka. Gharama ya maisha kwa Wakenya ingali juu, na usituibie mambo ya unga tena. Kwa hiyo tumetosheka. Tuambie mambo ya maana ambayo unafanya, hata ingawa wengine wetu hatuna matumaini ya kwamba kuna mabadiliko yote ambayo tutaona kwenda mbele. Mimi ni mfuasi wa Jubilee, Secretary General wa Jubilee. Kazi tuko nayo ambayo tumepatiwa na party leader ni kuhakikisha chama chetu kiko na nguvu, ili wakati tunatengeneza coalition na Mheshimiwa Kalonzo tuwe pale kwa njia ya nguvu. Kwa hivyo mtu asije akafikiria kwamba ati tuko ndani ya broad based government. Sisi hatuko kule, sisi tunajipanga wenyewe. Na ninamalizia na kusema kama Waititu, kama kusema ukweli, na unajua hapa walikosea baba, hapa walikosea baba. Hii kitu walibeba baba kuweka kwa broad based, wakafanya mpaka baba aseme Adani ni mzuri, Ruto ni hatari, mchunge yeye sana. Ruto anaweza danganya baba, na vile baba ni mnoma, nyinyi mchunge Ruto, tuje pamoja tuhakikishe ameenda nyumbani. Tumkaribishe Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye tunamfuata, ndio kiongozi wetu wa opposition. Huwa hataki sisi tukisimama akija kuongea kwa sababu ni kanisani na tunamheshimu kwa hayo. Asante sana mheshimiwa, karibu. Pigeni makofi hata kama mmeketi.
Fanya haraka. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mkanisalimia.